Endelea kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea nchini Ukraine katika vita inaendelea dhidi ya Russia. Taarifa kubwa kwa leo ni kwamba mwandishi wa kwanza wa kigeni auawa kwenye shambulio nchini Ukraine. Mwandishi wa habari wa Marekani anayefanya kazi nchini Ukraine ameuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Irpin nje ya Kiev, polisi wamesema. Brent Renard mwenye umri wa miaka 50 alikuwa mwandishi wa habari, mtengenezaji wa filamu ambaye alikuwa akifanya kazi katika eneo hilo kwa muda sasa. Mkuu wa polisi wa Kiev Andriy Nabytov amesema kuwa alilengwa na wanajeshi wa Urusi. Waandishi wengine wawili walijeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Ni kifo cha kwanza kuripotiwa cha mwandishi wa habari wa kigeni aliyeripoti vita nchini Ukraine. Mmoja wa waandishi wa habari alijeruhiwa, Juan Arredondo, alimwambia mwandishi wa habari wa Italy kwamba alikuwa na Renard wakati waliposhambuliwa. "Tulikuwa kwenye moja ya madaraja huko Irpin tukienda kupiga picha za wakimbizi waliokuwa wanaondoka na tukaingia kwenye gari," alisema katika video iliyochapishwa kwenye Twitter. "Kuna mtu aliyejitolea kutupeleka kwenye daraja lingine na tulivuka kituo cha ukaguzi kabla ya kuanza kufyatuliwa risasi. Kwa hivyo dereva akageuza waendelee kupiga risasi. Tulikuwa sisi wawili, rafiki yangu Brent Ronald akapigwa risasi. Nilishuhudia akipigwa risasi shingoni," alisema. Katika habari nyingine ni kwamba Ukraine yadai kuzidondosha ndege nne za Urusi. Katika taarifa zake za kila siku, maafisa wa jeshi wa Ukraine wanasema wamefanikiwa kuziangusha ndege kadhaa za kijeshi za Urusi katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Maafisa hao wanataja ndege nne, helikopta tatu na zingine ndogo ambazo hazijatajwa zinaonekana kuwa ni za jeshi la Urusi. Ukraine inasema imeanza kufanya mashambulizi ya anga kwenye vituo vya kijeshi na maghala ya vifaa vya jeshi vya Urusi ili kuvuruga mifumo yake ya ushambulizi silaha kwenye mpaka wa Ukraine. Imeongeza kwamba vikosi vya Urusi havijaweza kusonga mbele vikijielekeza zaidi kujiimarisha katika maeneo ambayo tayari vimeshambuliwa na majeshi ya Ukraine. Taarifa hiyo ya Ukraine inasema miundombinu ya kiraia ikiwemo maeneo ya kuabudu yamekuwa yakiangaziwa na majeshi ya Urusi na kupeleka huko silaha na vifaa vingine vya kijeshi. Katika taarifa kubwa ambayo imetokea leo ni kwamba Urusi imeomba msaada wa vifaa kutoka nchini China. Urusi imeomba China usaidizi wa kijeshi pamoja na ule wa kiuchumi kulingana na ripoti katika magazeti ya Financial Times na lile la New York Times. Moscow inaitaka Beijing kuwapatia silaha ili kutumia nchini Ukraine, gazeti la Financial Times linasema, huku likikataa kuwataja baadhi ya maafisa ili kutumia njia ya Ukraine. Gazeti la Financial Times limesema Moscow inaitaka Beijing kuwapatia silaha ili kutumia nchini Ukraine, gazeti la Financial Times limesema, huku likikataa kuwataja baadhi ya maafisa wa Marekani iliyowanukuu. Gazeti la Financial Times liliripoti kwamba Urusi imekuwa ikiomba China kuwapatia usaidizi wa silaha tangu uvamizi ulipoanza. Hata hivyo, maafisa hao hawakusema ni aina gani ya silaha ambazo Urusi inaziomba. Ripoti hizo zinasema kuwa kuna ishara kwamba China inajiandaa kuisaidia Urusi. Ripoti moja katika gazeti la New York Times ilinukuliwa na maafisa wa Marekani inadai kwamba Urusi pia inaomba msaada wa kiuchumi ili kukabiliana na athari za vikwazo. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zinatokea asubuhi ya leo. Jina langu naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali.